Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi kuenjoy life, na kama mambo yako sawa, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitakwenda sawa. Na leo hii nakuletea habari ambayo hii update ni kwamba imekamata sana kurasa za kijamii na pia vile vile imekamata sana attention ya media na watu wengi sana nchini Tanzania na pia kwa ujumla East Africa. Hapo tunamzungumzia msanii ambaye anakwenda kwa jina la Omari Nyembo almaarufu kama Ommy Dimpoz. Sasa msanii wa muziki wa Bongo Flava Ommy Dimpoz amebainisha kuwa alikuwa kwenye matibabu nchini Ujerumani, alikata tamaa na kudhani kuwa atapoteza maisha baada ya kusumbuliwa na maradhi kwa muda mrefu. Sasa Ommy Dimpoz amekuwa akishambuliwa na maradhi ya koo kwa muda mrefu baada ya kusemekana kuwa amekula chakula chenye sumu, hali ambayo ilimfanya afanyiwe upasuaji Afrika ya Kusini. Sasa Ommy Dimpoz mwenyewe alisikika akisema kwamba nilifanyiwa operation kwa masaa 8 na nilipofika Ujerumani nilifanyiwa upasuaji na daktari wa Kijerumani na madaktari wa Kijerumani wengi zaidi ukilinganisha na Afrika ya Kusini. Pia Ommy Dimpoz akaendelea kwa kusema kwamba nilipokuwa Ujerumani niliona wagonjwa wawili waliokuwa wamekufa. Kwa hiyo kupona kwangu ilikuwa ni mipango ya Mungu. Hayo ndo maneno ya Ommy Dimpoz. Na pia vile vile hakuishia hapo, Ommy Dimpoz akaendelea kwa kusema kwamba ninachoweza kusema kwa mtu kama Steve, yeye ana namba yangu, lakini sijawahi kupata message ya pole, unaendeleaje? Lakini nashangaa alipotoa kauli ya kwamba najua Ommy hawezi kuimba. Kwa hiyo mtu anapokuwa na matatizo tusitumie hiyo advantage kwani hujui unayomuongelea atayapokeaje. Sasa ni kwamba katika kueleza shukurani zake kwa Mungu, mashabiki na watu wake wa karibu katika kipindi chote alichopitia, Ommy Dimpoz ameamua kutunga wimbo maalum unaoitwa Ni Wewe ambao tayari umeshaachiwa siku ya Februari 4 katika page za YouTube, na sasa hivi umepokelewa vizuri na watu wameusikiliza. Na wewe pia basi nadhani bila shaka utakuwa umesikiliza wimbo mpya kabisa wa Ommy Dimpoz ambao ni ameutoa kama zawadi kwa watu ambao wanamjali. Amedondosha katika ukurasa wake wa YouTube wimbo unakwenda kwa jina la Ni Wewe. Je, umeonaje wimbo wa Ommy Dimpoz wa Ni Wewe? Na pia vile vile unaweza kudondosha maoni yako hapo katika comment section. Nitakuwa nikisoma na kureplay kila comment ambayo utakuwa naiona. Dondosha maoni yako kuhusiana na wimbo mpya wa Ni Wewe. Pia vile vile dondosha chochote ambacho kinapita katika mawazo yako kuhusiana na Ommy Dimpoz na afya yake kwa ujumla. Kama unamtakia afya njema na vitu vingine kama hivyo, basi nitakuwa nikireplay. Na pia vile vile kwa update na story nyingine ambazo zina trend zaidi pande za Afrika Mashariki, Afrika na duniani kwa ujumla, basi hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out. You dig?
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.